Kaka kuchijinyama.
Yangu jana ndani humu kaingia mchawi. Wakati mimi nimelala pale, mchawi kaingia kawangawanga, nikampiga kibao kimoja takatifu kikampeleka chini, akapapalika hapo akapotea. Sijui huko alipo, kafa au yuko hai.
Kwani dada wewe unaona wachawi?
Wachawi ndio nawaona.
Unaonaje?
Nawaona wachawi toka siku niliyokabidhiwa pete na marehemu bibi binti Nyinkuu. Alivyonikabidhi pete hizi kama kinga yangu na ulinzi. Ndiyo toka siku hiyo naona wachawi mpaka leo. Na hakuna mchawi atakayenigusa mimi kuniloga wala kunifanyia kitu chochote kibaya. Hivyo sasa huko walipo wamekaa bunge, baada ya kuona yule mchawi mwenzao nimempiga bao. Wameniwekea bunge na wamenipangia njama za kutaka kunifanyia vitu vibaya.
Sasa dada, mimi kama mdogo wako unanisaidiaje? Si ungenipa tu hiyo pete moja na mimi nijikinge nayo.
Hii pete moja ningekupa, lakini masharti niliyopewa sikuambiwa pete hizi nimpe mtu, nimeambiwa nivae mwenyewe, mimi mwenyewe vidoleni visitoke hizi pete. Kwa wewe ningeweza kukupa. Ila sasa ninachopenda tu kukueleza kwa haya kwamba uwe na tahadhari na hawa wachawi, kwa sababu wakinishindwa mimi, ujue ngoma hii lazima itarudi kwako.
Sasa dada, si ndio nisaidie sasa, unaniachaje mimi mdogo wako?
Mimi nitakusaidia, nitakupeleka kwa mganga yoyote hapa karibu, akufanyie fanyie vitu ikupate kinga. Ili mradi wale wachawi wakija wakati wamenishindwa mimi, wakikufuata wewe na wewe wakushinde. Kwa hapo ndo nilipokuwa nakwambia uwe makini. Wakati huu hatujaenda kwa mganga, uwe makini. Mpaka tutakapokwenda hapo kwa mganga, uwe makini mpaka utakapopigwa hiyo kinga.
Basi sawa dada, mimi nimekuelewa.
Sawa basi, mami njaa ni uma, ugali ndio umeiva bado.
Ugali tayari nishaandaa hapo mezani, twende tukale.
Haya. Maana si kwa njaa hii.
Mkuu, leo nimepigwa sana leo. Nimepigwa sana. Yaani nusu nishindwe kuondoka. Na aliyesababisha kitendo hiki ni mdada mmoja ambaye yeye anatumia pete. Amenifanyia kitendo cha kinyama sana. Na anatumia pete. Na ndio maana nimemuita mchana huu. Na ikiwezekana twende tukamkomeshe. Tukamkomeshe mkuu.
Sawa. Nami ndio napenda watu kama hao wanaojifanya wana nguvu za kupambana na wachawi. Mngependa twende saizi au usiku?
Mkuu, tuongee sasa hivi mchana. Kwa sababu zetu kapigwa. Tuongee sasa hivi mchana mkuu.
Sawa, tuondokeni.
Tuondokeni.
Umempiga mwenzetu mpaka sasa anaumwa, na akifa na wewe tunakuua. Na mpaka sasa tumekuja kulipiza kisasi. Damu ya mchawi ikimwagika, jua na kwako itamwagika.
Nyinyi mnajisumbua bure, mtawanga kila siku asubuhi na jioni hapa. Mimi hamniwezi, nasema hamniwezi. Mimi nina makinga mengi, nimepewa pete zangu hizi na binti Nyinkuu. Binti Nyinkuu kafa na miaka zaidi ya 100. Baraka zake zote kanipa mimi. Mtaniweza nyinyi? Hamniwezi hata mji wa chawi 100 hapa, hamniwezi.
Ama kweli huyu dada ana nguvu. Mpaka leo wachawi hatujaimshindwa mtu. Kuanzia sasa tuangalie mbinu nyingine za kuweza kumwangamiza huyu dada.
Mkuu, mimi nashauri twende tukazime nguvu sehemu nyingine. Twende Tanga, Sumbawanga na Mbinga ili tuweze kuja kumwangamiza yule dada. Anasumbua sana.
Mkuu, mimi naona tukusanye nguvu zetu tumfuate yule dada, lakini sio kwenda kuchukua nguvu kwa wakubwa wetu.
Sawa, talifanyia kazi.
Dada, mimi na wasiwasi sana na hii hali inayozidi kuwa mbaya ya ndugu yetu.
Beka. Mimi kaka ningeshauri tumpeleke kwa mganga kwa sababu hali aliyokuwa nayo sio nzuri, afu mwili wake unazidi kuwa baridi. Kwa hiyo mimi ningeshauri tumpeleke kwa mganga haraka kwa sababu hali yake inazidi kuwa mbaya.
Lakini dada, kwa nini tusimpeleke hospitali?
Hapana, sio hospitali. Mimi nadhani homa aliyokuwa nayo tungempeleka kwa mganga kwa sababu analalamika mwili una maumivu makali, alafu mwili wake unazidi kupoa. Lakini kwa hali aliyokuwa nayo sio ya kwenda hospitali.
Lakini kwa nini tusimpeleke hospitali kwanza akacheki vipimo, alafu ndo tujue kama tumpeleke sehemu nyingine?
Hapana, mimi ningeshauri tuende kwa mganga moja kwa moja. Kama ikishindikana tutampeleka hospitali.
Kaka,
Ndiyo.
mimi naomba tu mnipeleke huko kwa mganga. Nipelekeni kwa mganga kaka.
Kwa sababu mwili wake wa baridi, hii inaweza kawa tatizo la kwa mganga.
Nachoka.
Hebu twende tu tumpeleke kwa mganga. Basi sawa, naona tuendelee tufanye fasta fasta tumpeleke.
Kataa kwenda kwa mganga, maana ukienda kwa mganga itajulikana kuwa wewe ni mchawi na sisi wote tutafahamika kuwa ni wachawi. Kwa hiyo basi, kumbuka, kati ya ndugu zako wawili mmoja wapo atakiwa aliwe nyama kati ya huyu au huyu, maana ukienda kwa mganga zoezi letu litashindikana, mmoja wapo ndugu yako kumla nyama. Sawa? Nasikia?
Ndugu zangu, dada, mimi nipelekeni tu hospitalini.
Kwa nini tena imekuwa ghafla unabadilika?
Mimi sitaki kwenda kwa mganga.
Hapana, lazima tuende kwa mganga.
Mimi sitaki mambo ya kishirikina.
Hutaki mambo ya kishirikina vipi na tumekubaliana tunaenda kwa mganga?
Hapana, mimi nipelekeni tu hospitalini. Kwani mambo ya kishirikina sitaki.
Nimesema hivi ni lazima tukupeleke kwa mganga kwanza. Tunaenda kwa mganga, tukitoka tunaenda hospitali.
Kama hamtaki kunipeleka hospitalini, niacheni tu nifie hapa hapa nyumbani.
Lazima tukupeleke kwa mganga. Hatuwezi kuacha ufie hapa nyumbani.
Twende kwa mganga tukupeleke, twende tukupeleke.
Utaenda.
Siendi kwa mganga.
Utaenda.
Kwa mganga siendi.
Yaani umechokoza moto. Damu ya mchawi haiwezi kwenda bure.
Che chela migunga, ngunga kabwa chije nyama. Che che chela migunga, ngunga kabwa chije nyama. Wewe umenipiga sana mpaka leo hii hali yangu haiko sawa, haiko sawa kabisa. Nimekuja kulipiza kisasi.
Leo ndio nakuua kabisa.
Kwa sababu Kelele anajifanya anaweza kupambana na sisi. Sasa na sisi tunaangamiza yule.
Hawa mimi hawanijui hawa. Atakufa mmoja baada ya mwingine, na baada ya kwisha kuwaua wote ndio wataponijua.
Aita mchana huu katika kikao cha kifo cha mwenzetu. Na kuanzia sasa tuna nguvu kubwa kutoka kwa Kinyamkela muuaji.
Ni kweli mkuu. Hivi sasa tunayo nguvu kubwa kutoka kwa Kinyamkela muuaji. Kwa sasa tuna uwezo wa kwenda kuangamiza familia muda wote ule na siku yoyote ile. Lazima twende tukaiangamize familia, haiwezekani.
Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Mimi Kinyamkela muuaji simshindi mtu yoyote hata kama ana kinga gani.